Agents, God will punish you guys. God will punish you guys. Hey, agents. Haya, guys. Leo sina mengi. Oneni hii.
No, we have a variety as a media.
Ndio maana tunarekodi hata yeye mwenyewe. Yes, sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ndio mama
Ameteseka miezi 4 kwa ndani. Alikuwa wapi hiyo siku yote miezi 4 alikunywa maji asiwe. Alafu saa hii mnakimbilia nini hapa?
Mimi mwenyewe ndio nilienda Saudi. I went to Saudi Arabia and I came back here on 29. And this was one of the cases that we were
Ako na wheelchair. Si ameteswa huko mpaka anatembea na wheelchair.
On behalf of us, ASMAK, we have come here to stand with this family and together with the agent mwenye alipeleka nani Nelly Chelagat Saudi Arabia. We have come so that we can receive the girl and we will assist the family and we will dig up to the bottom of the matter to know exactly what inspired in Saudi Arabia. Actually, I'm the charity domestic of ASMAK, and I'm the one who handles all the distress cases. I was in Saudi Arabia, I myself, even those cases I have here, I was in Saudi Arabia, and that was one of the cases that we were following. Yes.
Salome, unakuja hapa kufanya nini? Salome, huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia. Alikuwa anataka nikufe. Muache nishike yeye. Muache, muache. Huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia.
Capture the picture. Human slavery must end.
Wewe nataka.
Must not
Ulikuwa unafikiria kuogopa. Wewe ni mwanamke kama mimi. Mjinga sana. Wewe ulikuwa unafikiria mimi sikuzaliwa na mtu. Alafu unakuja kuniona hapa. Uenda usaidie watoto wa watu kwanza. Hiyo ofisi yako lazima ifungwe. Sio ati unakuja kuniona hapa na niliumia. Kwanza utalipia. Utalipia. Kila kitu yenye waliuza kwetu utarudisha. Sio watu watuuzi Saudi Arabia na anakuja kuniona hapa. Lakini kwa mtu mipango. Na serikali iko wapi? Tafadhali, na anakuja kuniona hapa. Na mimi nimeumia hiyo muda yote. Serikali wako wapi? Mbona huyu mama asiwekwe ndani na amenitesa miezi 5? Nikilala kama sela na kunywa maji asiwezi. Na anakuja kuniona. Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Mbona alinifanyia hivi? Salome lazima ashikwe. Serikali wako wapi? Salome nataka awekwe ndani. Anauza watoto wa watu Saudi Arabia. Ofisi ya watani wa watani. Nataka nionyeshe wenye walisema wanatoka embassy. Kujeni hapa niwaonyeshe ofisi ya Abdaya Watani. Msifikirie mimi Jesse, mimi najua mambo yenye inaendelea pale kwa ofisi. Hii ndio ofisi. Hii ndio ofisi wanatuhusia Saudi Arabia. Hii ndio ofisi wenye Wakenya wanakufia pale ndani. Wakipelekwa polisi wanaenda kuuliwa. Hii ndio ofisi ya huyo mama.
2,000 years later.
Huyo msichana, umeangalia huyo msichana. Tumeshuka naye kwa ndege, muona anakuja na wheelchair na alienda na miguu yake. Maisha, mbona mnatufanyia hivi? Njoo huyu. Tumeshuka naye kwa ndege. Tumekuja wengi lakini sijui wengine wameenda wapi. Hao maagents, mtu waambie. Na wale wanafanya kazi mzuri, siwezi nikasema ati kuna wenye ni wabaya, kuna wale wazuri. Muone huyu tumekuja naye. Mimi niliponea kifo, lakini nashukuru Mungu. Niliomba sana, nikaambia Mungu usiniwache kwa sababu ilikuwa imefika mwisho kwa maisha yangu. Nikasema hapa hakuna Mkenya wala hakuna mtu yoyote ya nchi yangu. Hivi nilisimama na nikaambia Mungu anisaidie. Hata njoo wengine wanapita, hawataki kuongea, tuko wengi sana. Tuko wengi, lakini tumeokolewa. Embassy tuliomba usaidizi, tuliomba usaidizi, lakini nashukuru kwa sababu mlikuja the last minute wakati mlisikia Wakenya wameweka mtandao. Wakenya na washukuru. Yoyote alisimama na mimi nashukuru.
Nashukuru kwa yote.